Viongozi wa Muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Naibu wa Rais William Ruto leo walipeleka kampeni zao katika kaunti ya Kwale. Wakihutubia mikutano ya hadhara, wanasiasa hao waliahidi kuboresha uchumi wa taifa kwa kutenga fedha za kuwawezesha vijana kuanzisha biashara, kuongeza thamani ya bidhaa na uzalishaji. Huku hayo yakijiri, chama cha UDA kimetangaza kuwa kitaandaa mchujo wa chama hicho mnamo Aprili tarehe 14.
Hiyo safari ya kubadilisha uchumi itaanza na hawa vijana. Tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Na tunaweka hiyo pesa katika miradi ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing na miradi ambayo itapanga ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na pesa mfukoni, ajisimamie, asimamie familia yao na watusaidie kujenga taifa la Kenya.
Biashara zetu ndogo na kubwa zitakuwa mikononi mzuri tukichagua hasara.
Kiambu yote, mlima yote iko wapi? Huyu jamaa ametoa kile wanaita reverse psychology. Rudia hiyo. Reverse psychology. Yaani Uhuru amepanga kwa njia ya ujanja, amejua serikali iko kwa Kenya Kwanza, watu wake wote wa mlima wameenda Kenya Kwanza, alafu wale wa Azimio anawapanga watakuwa opposition.
Rais Uhuru Kenyatta ameona gharama ya maisha inapanda, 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 lakini yeye anashughulika na kitu kimoja tu, kujaribu kulazimisha Wakenya wapigie Raila Odinga kura.
Wewe Uhuru Kenyatta tumekuunga mkono miaka 10 na bado tunakuunga mkono na tunataka uende retire, lakini ile kitu hatutakubali ni wewe kutulazimisha kupigia mzee wa Azimio kura.